Kila mmoja mahali alipo atengeneze moyo wake, asafishe moyo wake, moyo umwelekee Mungu, ili Mungu wa mbinguni awe pamoja na yeye. Ni kipindi cha kurejesha mawasiliano, ni kipindi cha kukuza mahusiano yaliyo mema kati yako wewe mwanadamu na Mungu wako aliyekuumba na anayekulinda. Na Bwana ibarikiwe. Hebu angalie moyo wako ulivyo, hebu niangalie moyo wangu ulivyo. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini unapokuwa katika dunia hii? Katika ulimwengu tulionao na nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Anza kutambua baba, anza kutambua mama, nyakati tulizo nazo sasa ni nyakati za mwisho. Maana Biblia ilishasema magonjwa yatazuka yasiyoweza kuwa na tiba, lakini akasema machafuko yatakuwepo, hapatakuwa na mapatano, hapatakuwa na maelewano kati ya wazazi na wazazi, kati ya wazazi na watoto, hapatakuwa na ushirika. Lakini hata kanisa na kanisa hapatakuwa na ushirika, lakini hata taifa na taifa hapatakuwa na ushirika. Amani itatoweka duniani, kila mmoja atatukuza nafsi yake, kila mmoja atajiinua peke yake, atajiona yeye ni afadhali kuliko mwingine. Lakini Biblia inasema hivi, usimuhesabu mwenzio makosa, ujihesabu wewe kama hufai mbele za mwenzako, ili upate faida mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Usijiangalie nafsi yako, mwangalie mwenzio ana matatizo gani, ili uweze kumsaidia. Leo tunataka tuangalie taifa letu linaendaje. Leo tuangalie watu wetu wanaishije, tuangalie wao, tuwaombee kwa Mungu, ili Mungu wa mbinguni ashuke awe pamoja nao, ashuke awe pamoja nasi. Yeye ni Alfa na